Ndugu zangu katika imani, sababu ya kususua mioyo yetu ni maasi tunayoyafanya, na ndiyo maana nyoyo zetu zimekuwa ngumu. Leo hii tunadiriki kuwaua hata wenzi wetu ambao wao wana roho kama sisi, kwa sababu za kipuuzi, aidha labda kutafuta utajiri, kutafuta mali. Mimi na ninyi ni mashahidi yale yanayoendelea duniani hivi sasa. Nilishawahi kuzungumza ubaya wa waganga wa kishirikina, nilishazungumza ubaya wa waganga wa kishirikina na tukatahadharishana kuna kuwaganga wa kishirikina. Mauaji yanayoendelea, watu kuzikwa wakiwa wamekaa, watu kuzikwa wakiwa wamesimama, watu kuzikwa wakiwa wamelala, kwa sababu ya imani tu za kishirikina. Yote ni kwa sababu tumeacha utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kumpwekesha yeye na tukajiingiza katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani zetu zikaporomoka, tukajikuta tunaingia katika janga zito la kutoana roho sisi kwa sisi. Ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi al-ali al-qadir alqail fi muhkam kitabihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ni yule ambaye hapana muabudiwa wa haki isipokuwa yeye, basi kwake yeye Allah waumini wa kweli wamtegemee. Kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili litasababisha sisi leo tusimtegemee mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Ndugu zangu katika imani, jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika suratu Taghabun na sura nyinginezo mbali mbali, ya kuwa tusimtegemee isipokuwa yeye, tusiweke imani isipokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, min alwajibati alqalbiyya at-tawakkulu ala Allah wa huwa al-i'timadu alayhi, fayajibu ala al-'abdi an yakuna i'timaduhu ala Allah wahda. Kile ambacho kinampasa kila mmoja miongoni mwetu, ndugu zangu katika imani, ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwegemea Allah peke yake, kumtaka Allah msaada peke yake, kumtaka Allah uokovu peke yake katika lile ambalo binadamu hawezi. Lakini tulipoamua sasa kumtaka uokovu, kumtaka msaada yule asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hana uwezo nalo, ndio ikawa sababu ya kupelekea majanga mbalimbali katika mgongo wa ardhi na kupelekea kusababisha mauaji baina yetu sisi kwa sisi, kwa imani tu za kishirikina, tukiamini kwamba tutakuja kutoboa, tutakuja kufanikiwa katika mgongo wa ardhi kwa kuwadhulumu wengine. Min ajli dhalik, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, min ajli dhalik, kwa sababu ya kosa la jinai ambalo kwamba amelifanya Qabil kumuua ndugu yake Habil, katabina ala bani Israil, sisi tukaweka sheria, ay shara'na, tukaweka sheria kwa wana wa Israili, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au Fakaannama qatala an-nasa jamia. Tukaweka sheria kwa wana Israeli, Bani Israeli, kwamba atakayethubutu kuua nafsi pasipokuwa na haki ya kuuawa, pasipokuwa na kisasi cha kisheria, akajichukulia maamuzi ya kuua kwa sababu tu za kijinga, za kishirikina, basi huyu atakuwa kana kwamba vile ameua watu wote. Ndugu zangu katika imani, jambo hili ambalo kwamba ninawahusia, sababu ya kutokea mauaji ya kiholela ni sababu kuu moja tu. Juzi wakati tupo katika kikao, mmoja katika makamanda wa jeshi la polisi akasema sababu ya kutokea yote haya mauaji ya kishirikina yanayosababishwa na hawa waganga wa kishirikina ni moja tu, kukosekana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nikamsadikisha nikasema humo humo watu wamekosa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutaipataje hiyo hofu hali ya kuwa sisi tunakimbia madarasani, watoto zetu hatuwapeleki madarasani wakajifunza dini yao ya Uislamu, wakajua Allah anataka nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala ahitaji nini.